Nimewaita na kikao na nyinyi cha muda mfupi tu. Mwanangu Sheila kashakuwa. Kama kashakuwa, nahitaji awekwe ndani, afanyiwe mila kama mtoto wa kike. Sihitaji mwanangu aende kwa jirani yoyote kuanzia muda huu, wala aende shuleni. Kuhusiana na kuhusu masuala ya shule nitazungumza na walimu, lakini mwanangu anatakiwa awekwe ndani kuanzia kesho. Tunaelewana?
Hapana baba, unakosea. Kwa hiyo usimwache kwanza mdogo wangu amalize shule, kisha ndio endelee na hizo prosesi zako. Huoni kama utamkatisha ndoto zake?
Ni kweli mume wangu, mbona unataka kunyima mtoto haki zake za msingi?
Mimi ninayowaambia mwanangu anatakiwa akae ndani ili tumfundishe mila na tamaduni za kikwetu, ili mtoto awe na adabu, aniheshimishe kwa watu. Mnaona na muharibu. Shule ndo namfundisha maadili. Hivi mke wangu, mtoto wa mzee Zuberi kule bondeni, mwanae alimaliza shule na nini?
Na mimba.
Mtoto wa mzee Juma?
Na mimba.
Amuoni kuwa shule zinaharibu watoto? Amuoni kuwa shule ndo chachu cha watoto kuharibika? Nimesema mwanangu nataka awekwe ndani afanyiwe mila. Kuhusu shule mimi ndo nitamaliza.
Hapana mume wangu, mimba inapatikana sehemu yoyote na sio shuleni. Shuleni ni sehemu pekee kwa ajili ya elimu.
Nasema hivi, mtake msitake, mwanangu atakaa ndani. Naenda shamba, nikirudi nikute ushamwandaa mtoto.
Umeona? Mzee unamsumbua huyo.
Ishia hapo hapo. Kwanza kuwa na adabu. Huyo ni kakaangu na ni mzee wako, na unapomkosea adabu unanikosea na mimi adabu. Anachokiongea kakaangu ni kweli, inabidi huyu aingizwe ndani afundishwe. Unajua watoto wengi wanaharibikiwa bila kufundishwa, wanapata mimba hivi hivi ovyo ovyo, na inatakiwa afundishwe ili ajue mila zetu na ajue nini.
Mama, mwambie baba asinikatishe masomo yangu na anaribia ndoto zangu.
Usijali mwanangu, nitaongea naye. Ila kama unavyojua babako ni kiburi, jeuri, ambiliki. Ila mwanangu usijali, nitajaribu kumshauri.
Hongera KUNGWI. Safi sana KUNGWI. Mke wangu, ni upumbavu gani unamfundisha mtoto? Nimekuweka humu ndani umfundishe mtoto mafunzo ya unyago au umfundishe kunichukia mimi? Una adabu kweli mwanangu?
Hapana mume wangu, ni heshima gani unayoonyesha mbele ya mtoto? Hivi huyu mtoto sio kwangu mimi na wewe? Nitamnyimaje mtoto asikupende jamani babake?
Unaongea, unajiamini kabisa hicho unachokiongea? Pumbavu mmoja wewe. Naona mke wangu, kumfundisha mtoto kumekushinda. Kumekushinda, maana adabu wewe ndio huna. Ungekuwa na adabu usingemwambia mwanangu anichukie mimi, babake nina roho mbaya, babake sina adabu, babake siambiliki. Usingemwambia hivi mwanangu. Sasa uamuzi uliobakia ni mmoja tu. Mimi ndio nimemwambia mwanangu akae ndani na mimi ndio nitakayemtafutia KUNGWI.
Sio kila KUNGWI ni mzuri. Utanaibia mtoto mume wangu.
Mimi ndio nitamharibu mtoto, sio wewe. Tutaona kama wewe KUNGWI atakuwa mzuri ama wewe ndio utakuwa mzuri. Tutajua.
Umeshakuwa mwali sasa hivi, ushakuwa mkubwa. Mambo ya kitoto yote yaache. Unatakiwa uwe msafi. Unajua unatakiwa ujue jinsi ya kumlesha mwanaume. Unatakiwa ujue jinsi ya kuwahendo wanaume. Sawa, umenielewa?
Lakini nitamleshaje pombe wakati mimi sio mlevi?
Haya mafunzo yote niliyokuelekeza hapa unatakiwa uyafanyie kazi, sawa?
Vipimo vinaonyesha mwanangu ni mjamzito. Nataka nijue ujauzito huu kaupataje?
Hali ya kuwa wewe mke wangu upo nyumbani siku zote, unapika, unapakua na wewe unampelekea chakula. Na wewe pia kazi yako kuchunga tu na kurudi nyumbani. Una sehemu yote unayokwenda. Mdogo wako kapataje ujauzito? Wewe ndio uliomkoadia mabwana au nani? Nataka nijue sasa hivi, nitakata shingo ya mtu.
Wewe ndio chanzo mume wangu. Nilikwambia kila kungwi ni mzuri. Hono ushaniharibia mtoto. Aya, niambie mimba imetoka wapi?
Sikiza mzee. Hayo unataka wewe mwenyewe. Tulikaa chini tukaangalia hili swala. Nikakwambia mwache mdogo wangu kwanza asome. Akimaliza ndio utafanya mambo yako. Kiko wapi sasa hivi? Kiko wapi?
Kijana, umekuwa eh? Umeota ndevu eh? Sasa hivi unakuwa na ujasiri wa kunijibu. Wewe si maji yani mepesi mepesi nimekutoa mwenyewe wewe. Eh? Una ujasiri gani wa kunijibu mimi babako? Pumbavu mmoja wewe. Eh? Wewe, hebu niambie, mimi umepata wapi?
Hey, Bashela, mwache mwanangu. Nimeshakwambia wewe na mdogo wako ndo chanzo. Naenda kuwashtaki. Mwanangu tuondoke.
Mama Shela. Mama Shela. Mama Shela. Mama Shela, unakunishtaki mimi kwa ni mume wako? Unataka unifunge Mama Shela?